Tusikie. Hebu njoo hapa. Ataanza kusoma kwa Kiingereza ili tusiambiwe tumechakachua, si sawa? Alafu tutasoma kwa Kiswahili ili kila mtu asikie ni nini kimetajwa kwenye kiambata namba 1.
Appendix 1, Areas of Cooperation. Description. The first one, development, management, and operation of Roro Terminal, berth 0, General Cargo Terminal, berth 1 to 4, and Container Terminal, berth 5 to 7 of the Dar es Salaam Port. The second one, development of the Wharf Terminal and Passenger Terminal of the Dar es Salaam Port to be operated by TPA. The third one, development, management, and operation of the designated area of Kwala Inland Container Depot and the Kurasini Port Frigate. The fourth one, development, management, and operation of a new container terminal at Roro and General Cargo Berth, reallocating the Roro Yard to EPZA designated area by constructing a multi-store car park and upgrading the Roro Yard to a general cargo and container yard. The fifth one, providing modern ICT systems required by TPA to give all Tanzania stakeholders increased efficiency and visibility on the operation of ports across Tanzania. The sixth one, providing modern world-class maritime services to the port of Dar es Salaam on a common user basis. The seventh one, training and development support to be given to the TPA by the DPW to increase the capacity of TPA staffs to operate the network of ports under their control.
Mama Samia oye! Mmesikia Kiingereza hicho eh? Mmeona elimu yetu ilipofikia eh? Sasa ngoja mwanangu hapa anisomee. Ngoja.
Maeneo yanayohusika ni uendelezaji, usimamizi na utekelezaji wa kituo cha Roro, gati 0, gati namba 1 hadi gati namba 4 na terminal ya makontena gati namba 5 hadi 7 ya bandari ya Dar es Salaam. Namba 2, utengenezaji wa kituo cha majahazi na kituo cha abiria cha bandari ya Dar es Salaam kitakachoendeshwa na mamlaka ya bandari. Namba 3, Kororo na gati la mizigo ya jumla. Uhamisha yadi ya Roro hadi eneo lililoteuliwa ya mizigo na makontena. Namba 5, kutoa mifumo ya kisayansi ya TEHAMA itakayotakiwa